Leo haiwezi kuisha mpaka nipate jibu la haya mambo yanayotokea. Mara nimekuta unga pembezoni mwa choo umemwagwa, mlangoni kibuyu kinatoka moshi. Hii sio kweli.
Kwetu Temeke, maisha yetu weka jua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipa.
Mbona sasa mwana uchande? Yaani yule anidai tena. Aya, na maisha yake kufuata tufuata yale hayapo tena. Mwanzo alikuja maskani ujue, kaongea ongea utumbo wake nikamkaushia. Na wewe ndio umemtetea, akaona kabisa kama kaniweza ujue.
Lakini ile ni simu yake ujue. Na wewe alikupa kama kumuuzia tu, si vinginevyo. Na ulichokosea wewe, pesa yote umetumia, ni bora ungempa hata nusu.
Hakuna kitu kama hiko bwana. Kama unalo kama hiyo huwezi kuongozana na mimi ujue.
Sawa, lakini kuna vingine vya kusema. Kama nikaushe poa.
Eh, kausha, kwani kuna uchawi gani?
Kinu vipi? Mbona umenifuata mpaka huku ukiwa muda si mrefu nimetoka kuonana na wewe? Au kuna kitu umekisahau?
Hakuna, kuna vitu nahitaji tumalizane mimi na wewe.
Vitu gani hivi? Sasa kwa nini tusingemalizana kule kule tu, ungenipatia tu kuliko kusumbuka mpaka huku.
Nilijisahau mambo mengi. Hiyo ni ile hela yako unaonidai iliyobakia. Kwa hiyo mimi na wewe hatudaiani tena kwenye swala la upakuaji wa choo.
Najua unanifanyia hivi ili hata mimi nikija kwako ukitaka hela nikupe, si ndio?
Sasa mimi nitaishi vipi ikiwa biashara zangu zenyewe zimeshakwama? Mimi naona nipe nikupe ndo mfumo mzuri.
Sawa, hilo sijalikataa. Lakini tatizo lako wewe, nikikupatia dawa hautumii kama inavyotakiwa. Wangapi wanakuja hapa na wapatia dawa na biashara zao ndogo ndogo zinakwenda. Ina maana dawa hazifanyi kazi kwako tu Kinu.
Ngoja nitajua nafanyaje. Aya, baadaye.
Sawa. Ah, Kuta, karibu.
Asante.
Eish.
Hili jambo mimi nina haraka nalo. Ndio maana nimekuja mapema ili tulimalize.
Sawa, ndio nilikuwa namalizia hapa ili nikupatie dawa zako.
Hakikisha zitumie muda mrefu kwenye ufanyaji wa kazi.
Mkuta, mimi nadhani.